Hata senti 5. We mzee wa ajabu kweli, ukaombewe. Katumba oye! Nataka niwaeleze ndugu zangu, kila mahali ninapoenda ninayajua ya huko. Usichomekewe mzee. Nafunge omba maji, nikamweleza waziri wa maji hapa akaeleza. Kwa hiyo hiyo shule nataka niwaambie, hiyo shule itaendelea kuwa shule ya sekondari ya Wasabato, itachukua wanafunzi wote wa dini zote wakasomee pale. Na lile deni la halmashauri ya wilaya ya hapa nilisema walipe fidia kiasi gani? Milioni 50. Milioni 50 hiyo lazima wailipe. Kwa kukaa na shule miaka yote wameshaanza kulipa. Wamepana. Mkurugenzi yuko wapi? Kwa hiyo nikuombe, unaitwa mzee nani? Anaitwa mzee nani? Njoo tu mzee wangu, wala sikushiki, sogea hapa.
Asante mheshimiwa.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Solomon Mwakafwaga.
Sasa Mheshimiwa Solomon, yale mengine yaache, usiyoyajua vizuri mzee wangu uyaache. Halmashauri hii ilichukua ile shule ikaitelekeza, watoto wakawa hawasomi, watoto wa hapa. Huo ndio ukweli. Na nilizungumza na askofu mkuu wa Wasabato, analalamika, anasema tumewaachia shule lakini hawaitumii na fidia hawatulipi zaidi ya miaka karibu miwili. Sasa hatuwezi tukaenda na maisha ya kubembelezana hivi. Na niwaambie ile halmashauri na mkurugenzi na mwenyekiti wa kanseli. Mwenyekiti wa kanseli yuko wapi? Acha kabisa huu mchezo. Umenielewa baba? Unalipa lini hizo hela? Hebu mpe mic, sogea hapa. Mimi namalizaga hapa hapa. Ndiyo mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais,
Ndiyo.
tulishayapokea maagizo yote, maelekezo yote kama halmashauri, na hadi sasa tulishakabidhi ile shule kwa Wasabato, lakini kuna kaeneo ambako sasa tumeanzisha shule, tumejenga vyumba viwili, na kwa kweli hatukutegemea malalamiko haya yangejitokeza, na sisi kama halmashauri tumepokea maelekezo yote.
Ndiyo. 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 Aha, hapo sasa.
Na Mheshimiwa Rais, tumeanza ujenzi wa vyumba vya madarasa vipya kwa ajili ya wananchi wa Ndembela.
Sasa kama ni hivyo safi sasa. Yaani huyu mzee angezungumza hivyo kwamba ile shule ya Wasabato inaendelea na mimi tunataka tukuchangia hapa. Ningechanga na wachangia na hiyo shule. Hebu leta niwachangie hapa.
Amina, amina, amina baba, amina, amina, amina. Na Mheshimiwa, tumesha saini mikataba yote ya maridhiano na Wasabato.
Ndiyo. Sasa huyu mzee mbona anataka kuturudisha nyuma kwa shetani? Sisi tunataka kwenda mbele. Haya. Subirieni basi wewe. Kwa hiyo nimchangie nani kwenye hiyo shule? Kamati ya shule iko wapi? Na huyo mzee mumuweke kwenye kamati ya shule. Nani yuko kwenye kamati ya shule hiyo? Unaitwa mzee nani?
John Mwakasege.
John Mwakasege.
Naam.
Ndio unashiriki kwenye hiyo shule mpya mnayojenga.
Sawa sawa mwenyekiti.
Hicho ndicho tunachotaka. Ngoja na mimi nichangie milioni 5. Na mimi nachangia milioni 5 hii hapa. Ile shule inaitwa nani? Inaitwaje?
Mtuso Secondary School.
Tuso Secondary School.
Ndio.
Haya, hii hapa ya Tuso Secondary School. Tuso oye! Msigombanie vitu ambavyo sio vyenu. Umenisikia Solomon? Hii hela sio yako John kwenda kuitumia. Ni ya shule na nitafuatilia madarasa yatakayojengwa. Kwa hiyo mwenyekiti wa kanseli kama yuko hapa, na ninyi mkaisimamie, mkaiweke kwenye account. Mkinunua simenti mnunue. Hii mkinunua simenti hapa mfuko mnauza bei gani? 14,000. Kwa hiyo hapa kuna mifuko zaidi ya 300 na ngapi? Piga hesabu hapa hapa. Hebu piga hesabu hapa. Nataka mimi tumalizane hapa hapa. Ndio. Hebu gawa baba hiyo. Milioni 5 kwa 14,000.
Mifuko 300 na ngapi? 300, mifuko 357. Basi tuseme tu mifuko 350. Kwa hiyo mkanunue mifuko 350 muilete hapa. Na ninawashukuru wadau ambao wameshachangia milioni 70. Naambiwa kuna wadau wameshachangia hapa. Shule ile muwe mtakuwa na shule mbili za sekondari, shule ya Wasabato na shule ya Tuso Secondary School. Jamani, bado kuna kesi tena. Lakini nikuombe mzee wangu Solomoni, nikuombe mzee Solomoni, nikuombe mzee Solomoni Mnyampara, usije mkaingizwa kwenye mambo mengine ya maugomvi. Ugomvi unachelewesha maendeleo. Ugomvi unachelewesha maendeleo. Swala la maji, Mheshimiwa Waziri ameshasikia, na waziri yuko hapa, Profesa Mbarawa, nimeshawatambulisha. Ndiyo maana tumepita hapa pote, kero zote tunakwenda kuziangalia. Ila nimeona nilisimamie hili la mzee Solomoni kwa sababu alitaka kuniingiza kwenye chaka. Machaka nimeshamaliza zamani. Katumba oye! Ndugu zangu, fanyeni kazi, chapeni kazi, mtangulizeni Mungu siku zote mbele kwa ajili ya maendeleo ya Katumba na maendeleo ya maeneo yetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.